Si kwa ajili tu ya Waisraeli. Yesu alianza kwa kuwazuia wanafunzi ili wajifunze kabla hawajakutana na changamoto, kwenda nje ya tamaduni ambazo wamezizoea zingeweza labda kuwasumbua zaidi. Kwa hiyo Yesu alitaka wajifunze. Na ndiyo maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza na ya tatu, baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo, Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye wakiwa mlimani. Kwa hiyo Yesu alikuwa alipopanda mlimani akakutana na Musa, akakutana na Eliya kwa wakati mmoja, wakawa wakijadiliana jambo, na wanafunzi walipoona wakashangaa. Lakini wakati wanashuka kutoka mlimani, aya 9 17 Mathayo aya 9 inasema, na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya mambo haya. Kwa hiyo kuna wengine pia wanasoma aya hii na kusema kwamba mnaotangaza habari za Yesu, Yesu amezuia msiseme habari zake, lakini hawamalizii aya inavyosema. Anasema msimwambie mtu yeyote habari ya maneno haya hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Kwa hiyo kumbe aliwazuia wakati ule, kila jambo na wakati wake. Katika wakati ule Kristo hakupenda wayatangaze habari za Eliya, habari za Musa walizokuwa wakiongea kule mlimani. Akawaambia, msubiri mpaka nitakapofufuka ndipo muweze kutangaza. Na sasa tunazitangaza kwa sababu Kristo alikwisha kufufuka, kama ambavyo tutakuja kujifunza somo baada ya somo hili habari hizo katika kitabu cha Mathayo sura ya 5, sura ya 10 aya 5 mpaka ya 7. Hapo ndipo tuliposoma habari za Yesu kuwazuia kwamba wasiende wakihubiri kwa watu wa mataifa, kwa sababu Kristo alitaka wajifunze kwanza, wasiende kwa Wasamaria kwanza, bali waanzie Uyahudi kwanza. Kwa hiyo ndicho ambacho Kristo alikuwa amekikusudia. Lakini Yesu aliendelea kuwafundisha wanafunzi, na sasa kwa sababu wamekwisha kupata uzoefu, kuna kitu cha pili ambacho hakikuwa kimekuja wamekipata. Walikwisha kupata uzoefu kwa kuwa na Kristo, kwa kutembea na Kristo akiwafundisha watu. Maana ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo, cha Luka 10 aya ya kwanza anasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili, akawatanguliza. Baada ya kuwa ameshawafundisha, sasa anaanza kuwaingiza kazini. Walikuwa wanakwenda kama kundi, sasa wanakwenda wawili wawili. Wanapokwenda wawili wawili, anasema kwamba wamtangulie kwenda kila njia, kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Kwa hiyo Yesu akaanza kuwatanguliza ili aone, je, wanafanya kila ambacho Kristo amekikusudia? Je, walipokwenda walikutana na changamoto gani ambayo sasa Kristo anapokuja kwenda katika eneo hilo ambalo aliwatanguliza aweze kujua na kujaribu kuangalia, je, hicho nilichowatuma kwenda kukifanya, je, wamekifanya? Na kama wamekifanya, je, wamefanikiwa kwa namna gani? Kwa hiyo Yesu alipomaliza kazi hiyo ya kuwapa mafunzo hao wanafunzi, akasema jambo hili wakati anaondoka. Katika kitabu cha Matendo tusome 1 aya 8, kitabu cha Matendo 1 aya ile ya 8.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu
na katika Uyahudi wote
na kwa Wayahudi wengine, kwa walio nje ya Yerusalemu, na hata miji sasa isiyokuwa ya Wayahudi kama Samaria, na hata katika mataifa mengine.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Kwa hiyo Yesu cha kwanza alitaka wawe na uzoefu, waifahamu kazi, na alipowafundisha wakaifahamu kazi. Sasa tunaona cha pili anawaambia, mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, nanyi sasa anzieni Yerusalemu, mwende na katika Uyahudi na nchi ya Uyahudi, mkawaambie habari za wokovu. Siende kwa Wasamaria kwanza, alisubiri moja, wapate uzoefu; mbili, wapate nguvu ya Roho Mtakatifu itakayowaongoza kusema kile ambacho mbingu Zimekusudia kwa hiyo roho, kwa Msamaria, kwa mataifa, kwa mtu ambaye sio Myahudi. Alitaka wapate uzoefu na kupata nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo waende. Mathayo 28 aya 18 mpaka 20. Kwa hiyo Yesu anaonesha yeye ni mwenye utaratibu, yeye ni mwenye kanuni. Asingeweza kuwaita watu ambao walikuwa tuna kazi zao kule, hawajapata uzoefu na kujua hiyo kazi wanakwenda kuifanyaje, halafu aanze kuwatuma nje mbali kwa watu wa taifa na tamaduni tofauti bila kuwa wamefundishwa. Kwa hiyo Yesu alitaka wafundishe kwanza, na kwa sababu pia wao wenyewe walikuwa bado na tamaduni za Kiyahudi katika vichwa vyao, ilikuwa ni lazima awafundishe kuvunja mipaka isiyokuwa ya lazima ambayo inaweza ikazuia kazi ya utume. Kwa hiyo hapa Yesu anasema watakwenda Yerusalemu, watakwenda nje ya Yerusalemu, watakwenda hata kwa mataifa wasio Wayahudi.
Mathayo 28 mstari wa 18.
Mpaka 20 anasemaje?
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambiaje? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Anasema waende wakawafanye mataifa, sio tu Wayahudi. Kwa hiyo Yesu ameshawafundisha, na kwa sababu ameshawafundisha, amewaambia mtakapopata nguvu ya Roho Mtakatifu, nendeni sasa katika mataifa yote mkawafanye kuwa nani? Wanafunzi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maagizo ya Yesu katika kitabu cha Matendo sura ya 2, maagizo ya Yesu yanaanza sasa, pamoja na kwamba yeye mwenyewe alikuwa akifanya, akiwafundisha, alipomponya mtoto wa mwanamke Mkananayo.
Ya 18 nasema,
Je, wanafunzi walifuata kanuni ambayo Yesu alisema waanzie Yerusalemu na hatimaye kwa Wayahudi wengine, na baada ya kuwahubiri Wayahudi wengine waende Samaria na nje ya mataifa mengine, wayafikie kuyafikisha Injili. Aya 14 kitabu cha Matendo sura ya 2.
lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Baada ya kuwa wameshukiwa Roho Mtakatifu, Petro akasimama katika wale wengine 11
akapaza sauti yake akawaambia,
akawahubiri akasema,
enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu,
enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu.
lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu.
Ndiyo. Kwa hiyo tunaona Petro anaanza, alafu anaendelea anasema 22, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, na kwa kujua kwake tangu zamani ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua Yesu. Huyu Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa hiyo walianza na watu wa Yerusalemu, wakawahubiri watu wa Yerusalemu, na baada ya kuwahubiri watu wa Yerusalemu wakaendelea kuwahubiri Wayahudi wengine. Aya 37.
Sikia hayo wakachoma moyo, wakachoma mioyo yao,
Walipoyasikia hayo, wakachomwa mioyo dhamiri zao. Waliposikia wakaumizwa na maneno yale, kwa sababu yalikuwa na ukweli ndani yake.
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Ndiyo, tutende vipi ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Petro akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mpaka 39 twende. Kwa hiyo ukishatubu ukabatizwa, unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kusimama katika mafundisho, kusimama katika neno ambalo Mungu amelikusudia. Na Yesu akasema mtakapopokea nguvu, huyo Roho Mtakatifu atakuwa akiwafundisha, akiwaongoza, akiwasaidia kujua ni jambo gani mliseme kwa mtu fulani. Kujua ni jambo gani mliseme kwa mtu fulani. Kwa hiyo kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, aya 39. Kwa kuwa
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali,
Kwa hiyo kwa ajili hiyo, ahadi ile ilikuwa kwa ajili ya wale waliosikiliza, watu wa Yerusalemu na Wayahudi wengine na hata walioko nje ya mipaka ile.
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Haleluya! Na kwa wote na kwa mataifa yote na kwa kila mtu na kwa sio tu Myahudi, kwa Watakaoitwa, kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie Kristo. Hata wewe jioni ya leo inawezekana katika kujifunza kuna mahali unaguswa, kuna mahali umeguswa, na hivyo jioni ya leo Mungu anasema unapoguswa, hiyo ahadi ilinenwa kwa ajili yako. Ahadi ilinenwa kwa ajili yako. Ahadi ilinenwa kwa ajili yangu. Ahadi ilinenwa kwa ajili yetu. Aya 40. Kwa ahadi ilinenwa kwa ajili ya kila mmoja anayemkubali Kristo. Twende.
Aya 40 anasema, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema,
Akawashuhudia kwa maneno mengi sana akiwaambia,
jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
jiokoeni na kizazi kinachokataa maneno ya Mwenyezi Mungu, kinafanya ukaidi. Mpaka 41. Twende.
Nao walioipokea neno lake wakabatizwa,
Nao waliolikubali neno lake wakabatizwa. Mathayo 28 aya 18 mpaka 29 inasema, mkawahubiri mataifa yote na kuwabatiza. Kwa hiyo hapo walipohubiriwa wakafanyaje? Wakabatizwa.
na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
Wakaongezeka wapatao ngapi?
3,000.
Hebu turudi aya 9 katika hiyo Matendo sura ya pili. Kwa hiyo walipohubiriwa, walipochomwa dhamiri zao, na tunapoendelea na vipindi hivi, kama kuna mahali neno linakuchoma, linakugusa, ni wakati wa kusalimisha maisha ya kila mmoja wetu ili tuwe salama mikononi mwa Kristo. Katika aya 9 kitabu cha Matendo anasemaje mpaka 11?
Aya Warpati na Waamedi na Waelami
Walikuwepo Waparthi na Wamedi na Waelami, nao wakaao kule Babeli ya
nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia,
kule katika Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, hata katika mataifa ya Afrika yaliwakilishwa.
Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya
Walikuwepo wa Misri, walikuwepo wa Libya,
karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi,
na kutoka kule Rumi.
Wayahudi na waongofu,
Wote walihubiriwa, watu wa mataifa mbalimbali walihubiriwa, Wayahudi na waongofu.
Wakrete na Waarabu.
Haleluya! Wakrete pamoja na Waarabu, yalikuwepo mataifa mengi tu. Alipoondoka hakuwaambia tu mkomee kwa Wayahudi, lakini alipokuwa akiwafundisha hakutaka wapewe kazi kubwa. Huwezi ukamfundisha mwanafunzi wa darasa la kwanza 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2, kesho kutwa unamwambia 5 mara 6, wakati hujamfundisha. Kwa hiyo Kristo alikuwa akiwafundisha wanafunzi akiwapeleka polepole, na alipoona wameanza kufaulu katika yale waliokuwa wakifundishwa, akaanza kuwatuma waende wawili wawili, na baada ya hapo anawaagiza kwamba mtakapopokea nguvu mwanzie Yerusalemu, mwende kwa Wayahudi wote, mwende hata kwa Samaria na hata katika miisho ya nchi, nje ya mipaka ya Wayahudi. Kwa hiyo tunajifunza habari njema ambazo Kristo aliwafundisha wanafunzi. Matendo 13, tuone wanafunzi waliendelea kutimiza agizo la Yesu. Je, hawa maswahaba walitimiza agizo la Yesu?
Hata sabato ya pili,
Kwa hiyo wanafunzi wakiwa katika sinagogi wanawafundisha watu katika siku ya Sabato. Anasema hata katika Sabato ya ngapi?
watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Kwa hiyo walifundishwa Sabato iliyopita, Sabato iliyofuata, wakakusanyika wengi katika mji ule ili walisikie neno la nani?
Neno la Mungu.
Walisikia neno la nani? La Mungu.
Neno la Mungu. Makutano wakajaa wivu, wakajaa wivu,
Wakajaa nini? Kwa hiyo Wayahudi wakajaa wivu. Kwa nini walijaa wivu? Wakajaa wivu kwa sababu walijiona wao ndio wanaofaa, wao ndio wanaostahili, wao ndio walioteuliwa. Na kwa sababu mitume walihubiri ukweli wote, wakifunua maovu yao pia, wakiyaweka wazi, wakajaa nini? Wivu. Halafu
wakayakanusha maneno yaliyosemwa na Paulo,
wakayakanusha maneno yaliyosemwa na Paulo, wakibisha na kutukana.
wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa mkubwa. Kwa hiyo wakasema Kwenu, ilikuwa lazima lineno kwenu.
Kwanza, kwanza.
Yesu alipoondoka aliwaambia waanzie kwa Wayahudi, na sasa neno linanenwa kwa Wayahudi, wakalikanusha na kutukana. Kwa hiyo waliambiwa ukweli kwa sababu walitenda madhambi, wakaambiwa ukweli, lakini hapa wanafanyaje? Wanakataa, wanalikanusha neno la Mungu. Ehe, wakaendelea kuambia nini?
Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
Lakini kwa kuwa mnalikataa neno
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele,
na kuona kwamba ninyi hamstahili kabisa kuokolewa na uzima wa milele, angalia, angalia, twawageukia nani?
angalieni, twawageukia mataifa. Mataifa.
Mataifa. Kanuni ilisema waanze kuwahubiri Wayahudi, wakaanza kuwahubiri Wayahudi waliokubali. Katika Matendo 2 tumeona walibatizwa, wakabatizwa maelfu katika kipindi hiki, katika mahubiri yale. Lakini wengine baada ya siku kadhaa huko mbele wanahubiriwa Wayahudi walikubali neno, lakini wanalikataa, wanalikanusha, wanalitukana, wanatukana. Hata kuna baadhi ya watu wakisomewa maandiko wanayakataa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa watu wa Kilungule, mioyo inachomwa, mioyo inaumizwa kwa maneno yatakayoendelea kusoma hapa,
Hivyo tulivyoamriwa na Bwana,
kwa sababu
tulivyoamriwa na Bwana, tulivyoamriwa na Bwana.
ndivyo kwamba Bwana Yesu aliwaamuru waanzie kwa Wayahudi, na baada ya kutoka kwa Wayahudi waende tena kwa watu wengine. Kwa hiyo wamewahubiri Wayahudi, lakini wamelikataa neno na wanawakumbusha hii ndiyo kanuni, kwa sababu mwalikataa, twawageukia mataifa. Twende mpaka 51 katika hizo aya.
Mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi,
Mataifa wasio Wayahudi walipoyasikia hayo wakafanyaje?
wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana.
Wakalitukuza neno la Bwana.
Nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini.
Kwa hiyo wale waliokusudiwa kuamini katika mikutano hii hapa Kilungule wataamini. Roho wa Mungu ataiotesha. Waliokusudiwa kwa ajili ya kuokolewa kupitia ujumbe huu wataokolewa. Wataokolewa. Endelea mpaka 51.
Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake watauwa wenye cheo na wakuu wa mji,
Lakini hawakukomea tu kutukana, hawakukomea tu kukataa, bali wakafitinisha, wakawachonganisha, wakapiga umbea, wakapiga piga domo ya kuwachonganisha wahubiri na watu wa mahali pale, kuonesha kwamba hawa watu sio wasafi. Lakini hata Wayahudi walifanya hivyo kwa watu wa Mungu, waliwatendea vibaya, waliwatendea vibaya waliopeleka neno. Lakini Mungu ashukuriwe, maana alisimama wa kuokolewa wakaokolewa. Endelea.
wakawataharakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao, nao wakawakung'utia mavumbi ya miguu yao, wakawakung'utia mavumbi ya miguu yao, wakaenda Ikonio.
Alafu nao wakafanyaje? Wakawakumutia mavumbi ya. Alafu kwa hiyo tunaona mitume walipohubiri, walipolikataa neno, wakawageukia wale ambao hawakuwa wamekusudiwa. Na kwa sababu hiyo, katika jioni ya leo, Mungu amewakusudia wote wanaosikia neno hili. Mungu amewakusudia wote, amewakusudia wote wanaosikia neno hili. Na katika Mathayo kwa Efeso sura ya 2 aya 12, kwa hiyo Mungu amewakusudia. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, kwa sababu alianza na Wayahudi ili kutimiza neno kwamba kaanza nyumbani kwao, kaanza mahali alipokulia, kaanza na wale aliowakusudia, ili hatimaye kama Mungu alivyowakusudia katika ile Kutoka 19 wawe nuru, wapeleke nuru kwa watu wengine. Hata leo Mungu amekukusudia. Mungu amekukusudia. Katika Efeso sura ya 2 aya 12 mpaka 19, Mungu amekukusudia.
Nasema zile mlikuwa hamna Kristo,
Zamani zile kabla ya kumwamini Kristo tulikuwa hatuna Kristo ndani yetu.
mmefarakana na jamii ya Israeli.
Tumefarakana na jamii ya Israeli. Wanaoambiwa hapa ni wa mataifa wasiokuwa Waisraeli.
Ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
Ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
kumekuwa karibu kwa damu ya Kristo.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Aliyetufanya sisi kuangaliana katika namna mbili.
Wawili kwa namna moja, wa mataifa na Wayahudi, kwamba hawa mataifa na Wayahudi Kristo amewafanya kuwa mmoja, si mataifa tena, si Myahudi tena, bali
Akikikomboa kiambaza, akikikomboa kiambaza, akikibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria amri zisizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja
akikibomoa kiambaza, Kwa hiyo afanye watu waliojulikana kama wa mataifa kuwa nani? Mmoja.
ndani ya nafsi yake, akafanya amani
Akafanya amani ndani ya nafsi yake mwenyewe.
na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Akaja
Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Kwa hiyo hata wale ambao hawakuwa Wayahudi kupitia Kristo kuzaliwa hapa kufundisha Uyahudi na kwingine nje ya Wayahudi, akawaacha wanafunzi, akawapa kazi ya kufundisha na kuwaelekeza yale mambo ya kufanya. Kristo aliondoa uadui wote uliokuwepo. Kristo alihakikisha anaondoa utengano wote uliokuwepo. Kristo ambaye alikusudiwa katika maagano ambayo tuliyasoma katika ile Mwanzo 12, tukasoma kwamba Ibrahimu aliitwa kuwa baba wa mataifa. Ibrahimu aliitwa awe kipatanisho. Ibrahimu kwamba atakayembariki Ibrahimu naye atabarikiwa. Kwa hiyo kupitia Kristo maandiko yanatuambia ndipo hapo tunapatanishwa na kuwa si wawili tena, bali tunakuwa mmoja katika Kristo, na wote tunakaribishwa kwa Mungu ili tuweze kurithi sawa sawa na ile ahadi ambayo Mungu aliiweka kupitia nani? Kristo. Kwa nani? Kwa Ibrahimu. Na kwa sababu tunamkiri Ibrahimu kuwa baba wa wote wenye imani, hivyo wote wanaomwamini Kristo wanahesabiwa watoto wa Ibrahimu kwa imani. Kwa imani. Kwa Qur'ani yenyewe inasemaje? Qur'ani 19 aya ya 21. Qur'ani 19 Surat Maryam aya ya 21. Surat Maryam aya 21 inasema, malaika akasema, na kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu. Ndivyo tumefanya hivi, na hii ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo hata Yesu katika kitabu cha Qur'ani amefanywa kuwa muujiza, sio kwa Wayahudi. Narudia, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema. Kwa hiyo kitabu cha Qur'ani pia kinakiri kwamba huyu Yesu ni muujiza kwa wanadamu, sio kwa Wayahudi. Kwa hiyo anayesoma aya na kukomea hapo bila kutazama muktadha, hata vitabu vingine, hata manabii wengine, hata mitume wengine, tumesema kanuni ni kuyasoma maandiko huku na huku ili hatimaye ukaipate jumla iliyokusudiwa. Kwa hiyo tumefundisha na Mhubiri 7 aya 27 kwamba nimeyajua haya kwa kusoma huku na huku na hatimaye kuipata jumla. Maana hata Qur'ani inasema Yesu yeye ni muujiza kwa wanadamu, sio kwa Wayahudi tu, kwa wanadamu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanadamu, Yesu ni muujiza kwako. Tena ni zaidi ya muujiza, Yesu ni rehema kwako, maana amefanywa kwa muujiza, lakini pia amefanywa kuwa rehema. Na kwa sababu amefanywa kuwa rehema, Mungu ni wa ajabu. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3, Mungu ni wa ajabu, sura ya 3 aya ya 14.
Anasema ili kwamba baraka za Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo.
Ili kwamba baraka za Ibrahimu ziwafikie watu wote wa mataifa kupitia nani? Kristo.
Kristo Yesu.
Maana hata Qur'ani 19 aya 21 imesema ili tumfanye nini? Muujiza kwa nani? Kwa wanadamu. Na Wagalatia inasema ili kwamba kupitia Kristo wa mataifa wapate baraka za nani? Za Ibrahimu. Aya 16.
Tupate Kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Kwa hiyo tunapokea ahadi alizopewa Ibrahimu kwa njia ya nani? Ya Kristo. Aya 18, 16.
16 nasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu
Ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu Na kwa mzao wake Ibrahimu.
na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao, kana kwamba ni wengi, Ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja,
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni nani? Bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako.
kwa mzao wako,
Kwa hiyo aliyekusudiwa ni nani? Kristo. 18.
18 anasema ikiwa kwa sheria.
Kwa hiyo aya 29, kwa tunaona jinsi ambavyo maandiko yanatuambia kwamba kupitia Kristo tunarithi baraka za nani? Za Ibrahimu. Aya 29 inasemaje?
Na kama ninyi ni Wakristo,
Na kama ninyi, na kama yaani hahesabu kama ninyi ni Wayahudi, anasema kama ninyi mmemkubali Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
kwa hiyo tunakuwa uzao wa Ibrahimu
na warithi sawasawa na ahadi.
Na warithi sawasawa na nini?
Na ahadi.
Na ahadi. Kwa hiyo Kristo si kwa ajili ya Wayahudi peke yake. Kristo si kwa ajili ya Waisraeli peke yake. Hata Qur'ani imesema 19:21, yeye ni nini? Ni muujiza kwa wanadamu, tena rehema kwa nani? Kwa wanadamu. Biblia imesema kwamba kupitia Kristo wa mataifa wanarithi baraka za nani? Za Ibrahimu. Na kwa sababu Ibrahimu alifanywa kiongozi, Qur'ani 2:24 ilisema alifanywa kiongozi wa watu wote walio wema na wala wasio waovu. Na ndiyo maana wanaomwamini Kristo wanaacha mabaya, wanaacha maovu, wanamkubali Mungu na hatimaye wanatembea sawa sawa na maelekezo ya Kristo aliposema mtapokea nguvu, Matendo 1:8, mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo wote wanaompokea Kristo wamelisikia neno, na walipolisikia neno wakaliamini, na walipoliamini wakakubali kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, wanahesabiwa kuwa ni warithi wa ahadi za Ibrahimu kama vile Mungu alivyomwahidi. Na katika jioni ya leo tumetambua na kujua kwamba Kristo yeye ni anayetustahilisha kuitwa wana wa Ibrahimu, kuitwa wana wa Mungu na kurithi ahadi, kurithi baraka, kurithi yote ambayo Mungu aliahidi kwa ajili ya Ibrahimu ambaye ni baba wa imani. Vitabu vimemweleza, na Yesu ni rehema tena muujiza kwa wanadamu. Wale wanaokubali maneno haya wanaweza wakasimama tunapohitaji kupata ombi katika jioni ya leo. Wanaokubali maneno haya wanaweza kusimama katika biashara zako, moyoni mwako unaweza kukusudia haya kwamba nimesikia Yesu ni rehema tena muujiza kwa wanadamu. Hata katika vitabu vimeshuhudia. Na kwa sababu hiyo Mungu anahitaji sisi tumkubali Kristo, tumpokee Kristo, maana ndiye rehema kwa wanadamu. Alikuja ili kila mtu aweze kuokolewa. Vipindi vinavyoendelea, zikiwa zimebaki siku kama 8 zijazo huko mbele, Mungu akubariki na akusaidie sana kusudia kutembea sawasawa na kila ambacho umekisikia, maana Kristo alikuja kwa ajili ya watu wote. Ndiyo maana akawaagiza maswahaba na wanafunzi wake waweze kupeleka Injili, waweze kupeleka habari njema, na yeye ni muujiza, yeye ni rehema kwa watu wote. 0688 482 284, 0688 482 284. Kupitia namba hizi tujulishe, tuulize maswali, tupe maoni yako katika vipindi hivi. Lakini kwa yule ambaye uko tayari kutembea sawa sawa na Kristo, tujulishe pia kwa mujibu wa roho yako inavyokutuma kupitia namba hizo 0688 482 284. Tunakwenda kuomba. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo, kwa ajili ya watu wa Kilungule, kwa ajili ya walionisikiliza, kwa ajili ya waliopita tu njiani, wamesikia maneno machache, hata kama wamekwenda kabla ya ombi hili. Yesu wabariki, wabariki kokote waliko. Na katika njia hii tunaomba ajali zisitokee kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Na watu wa maeneo haya, Endelea kuwabariki Bwana, ukiwalinda kwa kadiri ya mapenzi yako. Wafanyabiashara, endelea kubariki biashara zao, na wengine wote endelea kuwabariki katika majumba yao. Wengine wameketi wakisikiliza na mioyo yao inaguswaguswa hivi, endelea kuwagusa na kuwasaidia waweze kuelewa kile ambacho Kristo amekikusudia. Katika jioni ya leo ninaweka mikononi mwako, endelea kuwalinda, endelea kuwapigania, na kwa namna ya pekee jioni ya leo tena tunafunga anga lote katika kila aina ya uchawi, katika kila aina ya nguvu za giza, katika mambo yote ya ibilisi tunayafunga kwa jina la Yesu, na damu ya Yesu ikatapakae mahali hapa. Hakuna mchawi, hakuna kimbwengo, hakuna chochote kinachoweza kuwasumbua watu wako katika usiku. Katika usiku wa leo tunakabidhi mikononi mwako, walale salama, tena usingizi mnono. Hakuna watoto kulialia, hakuna mapaka kusumbua watu wako, hakuna fujo zozote katika jioni ya leo. Walio wagonjwa tunaweka mikononi mwako, ukawaponye kwa neema na upendo wako. Endelea kuwaganga, na hata wengine wanayakataa maneno haya, lakini katika usiku wa leo kaseme nao kwa namna ya pekee, kaseme nao ili wakatakapokuwa kumekucha asubuhi wakashuhudie wewe ni Mungu uliyeleta mkutano huu. Asante katika jioni ya leo tunaporejea majumbani kwa ajili ya sabato yako takatifu, ukawe pamoja na kila mmoja wetu, ukatubariki, ukatusaidie, na hatimaye ukatulete tena kuzungumza na watu wako wa Kilungule. Asante katika jioni ya leo, bariki kila mmoja, bariki wote kwa kadiri ya mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amina.